Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe ya 19 mwezi wa 4 mwaka 2020, siku ya Dominika ya pili ya Pasaka mwaka A wa Kanisa. Dominika hii huitwa pia Dominika ya huruma ya Mungu. Leo Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya ujumbe huu. Tuwe na imani thabiti kwa Mungu na turuhusu huruma yake itende kazi maishani mwetu. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi aya ya 31. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Dominika ya leo. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Akawaambia, "Mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo." Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, "Amani iwe kwenu." Kisha akamwambia Tomaso, "Lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminiye." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki." Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde, ambapo tunamuona Yesu akiwatokea wale thenashara, lakini mmoja wao aitwaye Tomaso hakuwa pamoja nao. Anapopewa habari hii njema ya kwamba Yesu amewatokea wanafunzi wake, Tomaso anakuwa na mashaka, wasiwasi, anakosa imani. Baadaye Yesu anamtokea Tomaso, naye mara moja anaondokana na hali ile ya wasiwasi, mashaka aliyokuwa nayo, na anakiri imani kwa Yesu Kristu mfufuka akisema, "Bwana wangu na Mungu wangu." Maneno haya ya Bwana wangu na Mungu wangu yanathibitisha jinsi Tomaso alivyopata mabadiliko chanya mara tu baada ya kukiri imani yake kwa Yesu Kristo mfufuka. Kwa upande mmoja, Tomaso amejivua utu wake wa zamani, utu wenye mahangaiko, mashaka na uhaba wa imani. Kwa upande mwingine, Tomaso amepokea hali mpya, amevaa utu mpya, yaani utu wenye imani imara kwa Mungu, utu wenye amani, utulivu na matumaini moyoni mwake. Yesu Kristu alitambua ya kwamba Tomaso amekosa imani, ndipo akisukumwa na moyo wake uliojaa huruma na mapendo, anamtokea Tomaso. Kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, Tomaso aliruhusu huruma ya Mwenyezi Mungu itende kazi maishani mwake, maana alitambua udhaifu wake na kufanya jitihada ya kuondokana nao. Ni dhahiri kwamba katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na misuko misuko mbalimbali inayotufanya tuwe na mashaka na mahangaiko na pengine kukosa imani kabisa kwa Mungu. Lakini yatupasa kutambua kwamba Mungu wetu ni mwenye huruma, anataka tutubu na kumwamini yeye ili tuweze kuishi vyema Ukristo wetu. Hivyo tunatakiwa kuruhusu huruma ya Mwenyezi Mungu itende kazi maishani mwetu. Tunaweza kujiuliza swali hili, tutaruhusuje huruma ya Mwenyezi Mungu itende kazi katika maisha yetu? Jibu ni kwamba swala hilo litawezekana pale ambapo tutailainisha mioyo yetu na kuwa tayari kukiri imani kwa Mungu kama alivyofanya Tomaso. Kwa hiyo leo tujifunze kupitia Tomaso ya kwamba haifai na ni hatari kubaki katika hali ya ukosefu wa imani. Hivyo tuwe na imani kwa Yesu Kristu ili tuweze kuwa wafuasi wake kweli. Katika maisha yetu ya Kikristu tunazo fursa mbalimbali za kukutana na Bwana wetu Yesu Kristu. Mimi na wewe tujiulize, Yesu, je, tunathamini kwa kiasi gani fursa tulizonazo za kukutana na Bwana wetu Yesu Kristu? Je, tunafanana na Tomaso kabla ya kukiri imani au baada ya kukiri imani kwa Yesu Kristu? Je, tunaruhusu huruma ya Mwenyezi Mungu itende kazi katika maisha yetu? Je, huruma ya Mungu ina maana gani katika maisha yetu? Je, matendo yetu yanathibitisha imani tuliyo nayo kwa Mungu kama Wakristo wa Katoliki? Maandiko matakatifu yanatukumbusha kwamba imani bila matendo imekufa. Mtu mwenye imani thabiti kwa Mungu hujulikana kwa matendo yake mema, maana anakuwa mtu mwenye huruma, upendo, msamaha, amani, hekima, ukweli, unyenyekevu na fadhila nyingine nyingi za Kikristo. Katika Injili pia Bwana wetu Yesu Kristu anawavuvia wanafunzi wake Roho Mtakatifu anayewaimarisha na kuwawezesha kuwa waenezaji wa huruma ya Mungu kwa watu. Nasi sote leo tunafundishwa na kuhimizwa kuwa wajumbe wa huruma ya Mungu ili kwa maneno na matendo yetu tupeleke Injili ya huruma ya Mungu kwa watu wote. Mwisho, tumuombe Roho Mtakatifu aimarishe imani yetu ili tuweze kuruhusu huruma ya Mwenyezi Mungu itende kazi katika maisha yetu na hatimaye tuishi maisha yampendezayo Mungu na kurithi uzima wa milele. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Gerard Nduwimana wa Jimbo Katoliki la Muyinga nchini Burundi. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili teolojia.